السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka ndugu zanguni katika imani, tunafahamu ya kwamba siku ya leo alikuwa Ustadh Sharif Abdullah ndio ilikuwa ni siku yake, lakini malasafu shadid qaddara Allahu wa ma shaa faala, ametuletea salamu ya kwamba amepata dharura ambayo kwamba hataweza kufika siku kama hii ya leo. Ndio nikaonelea ya kwamba muda kama huu usiwe ni wenye kwenda bure. Ndio nikaona angalau nizungumze mawili matatu, japo dakika 5 au 10, tuwe ni wenye kupata faida. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, muda kama huu mchache, ningependa tuangalie nukta moja au mbili katika swala zima linalofungamana na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, ambao kwamba ikiwa unwani yake ni ma yubahu lisaim fi'luhu, yale ambayo kwamba ni mubah kwa mfungaji kuyafanya. Kwa hakika ndugu mpendwa, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba tangu tuko wadogo tumezoea ya kwamba ikiwa umefunga haifai kuyafanya au ni haramu kuyafanya, ukifanya saumu yako inabatilika. Lakini kumbe ilikuwa ni kinyume. Mfano, tulipokuwa wadogo tuambiwa ikifika kama saa 10 ikiwa ingia chooni kuoga, waambia usioge wewe bwana, ufungo usioge, utaharibu saumu yako. Ama sio Sheikh Rashid? Ama pengine kuna wale ambao kwamba kwambia usipige mswaki utaharibu saumu yako. Haya yote tulikuwa tukiambiwa tulipokuwa wadogo. Kwa hivyo tutajaribu kuzungumza kama nukta moja ama mbili, kama tutaweza kuzizungumzia zote mbili fabiha wa ni'ma, na ikiwa tutajaliwa kuzungumza hii nukta moja peke yake, siku nyingine tukipata muda tutaangalia nukta nyingine. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni mubah kwa yule mwenye kufunga kulifanya, ya kwanza, as-saim yusbahu junuban, ni yule mfungaji ainuke hali ya kuwa yuko na janaba, bimaana usiku alilala na mke wake au usiku aliletewa hurul ain kama tunavyosema wenyewe wasema sweet dreams, ukaletewa katika ndoto ile, ukiamka asubuhi waona kwamba mambo yashaharibika. Sasa huyu ambaye kwamba aliyeinuka asubuhi tayari wakati wa asubuhi ushaingia, akitahamaki kwamba yuko na janaba, je, saumu yake ni vipi? Wasema wanazuoni, man adrakahu alfajri wa huwa junubun min ahlihi, Yule ambaye kwamba atakayepatikaniwa au alfajiri ikamwingilia hali ya kuwa yuko na janaba sawa ya kuonana na mke wake au janaba la kuota, fayaghtasilu ba'da alfajri wa yasum, kinachompasa yeye ni awe ni mwenye kuoga kisha awe ni mwenye kuswali swala ya alfajiri na afunge. Wakadhalik, na vile vile alhaidh wanufasa idha inqata'a ad-damu min al-layl jaza lahuma ta'khiru al-ghusl ila subhi wa asbahata saimatayn. Vile vile mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada yake, ada ya hedhi au ya nifasi, pindi ile damu yake itakapokatika mida ya usiku, basi ni jaiz kwake yeye huyu mwanamke kuchelewesha kule kuoga kwake mpaka ikaingia asubuhi. Watakapoamka asubuhi watakuwa ni wenye kufunga. Maana yake ni kwamba ikiwa mwanamke mida ya usiku ile ada yake ya hedhi imekatika akatwahirika, ama yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa katika nifasi, ile nifasi yake ikamalizika mida ya usiku, yaweza akachelewesha kuoga lile josho lake, tamam, mpaka ikaingia mathalan kama ni asubuhi. Basi wasema wanazuoni ya kwamba hawa watu wawili, mwenye hedhi na nifasi, pamoja na kwamba watachelewesha kuoga wakaingiliwa na asubuhi, basi watakuwa ni wenye kufunga saumu zao. Hadithi ya kwanza iliyopokewa na Nana Aishata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yudrikuhu alfajr wa huwa junubun min ahlihi. Nana Aisha radhiyallahu anha asema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yudrikuhu alfajri, ilikuwa ikimpata alfajiri, wa huwa junubun min ahlihi, hali ya kuwa yeye yuko na janaba ya kuonana na mke wake. Thumma yaghtasil wa yasum, kisha anakuwa ni mwenye kuoga na anaendelea kufunga. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba inatuonyesha ya kwamba yoyote ambaye kwamba atakayeamka na janaba, mathalan alipitikiwa mpaka swala ya alfajiri ikampita, akiamka ni kama saa 1 ama saa 12 tayari watu washaanza kufunga. Usiwe ni mwenye kutatizika, mimi niko na janaba na tayari saumu ishaanza, vipi nifanyeje? Oga, endelea na funga yako. Tayib. Hadithi ya pili iliyopokewa na Ummu Salamata, fasaalaha an dhalik. Ummu Salama pia vile vile aliuliza swali kama hili kwamba mtu ameamka hali ya kuwa yuko na janaba afanyeje? Faqalat, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusbihu junuban, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiamka asubuhi junuban minni, yuko na janaba ambalo kwamba alilolipata kwake yeye, bimaana usiku walilala wakafikiwa na hali kama hii ya janaba. Kisha akasema na Aisha radhiallahu anha, fayasumu wa ya'muruni bisiyam, alikuwa Mtume akifunga kisha akiniamrisha mimi nifanyeje, niwe ni mwenye kufunga. Tayib. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi hadithi mbili zatuonesha ya kwamba yeyote ambaye kwamba atakayeamka na janaba ikafika wakati wa saumu, awe ni mwenye kuoga na aendelee na funga yake. Naona dalili kama hizi mbili zitakuwa ni zenye kututosheleza mpaka hapa. Tukijaliwa kupata muda mwingine, tutaangalia nukta nyingine ambayo kwamba yubahu lisaim fi'luhu, Mpaka hapa natumai tutakuwa tumefahamu ya kwamba mwanamume ambaye kwamba atakayeamka na janaba au mwanamke akatwahirika usiku, sawa ni hedhi au nifasi, akachelewesha kule kuoga kwake mpaka siku ya pili ikamwingia, wote hawa watajitwahirisha na watakuwa ni wenye kuendelea na saumu yao. Ikiwa itakuwa nimepata, basi itakuwa ni taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lao nitakuwa nimekosea mahali, basi itakuwa ni katika upungufu wangu na uchache wangu wa ilmu. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair.